Na mpenzi mtazamaji, hivi karibuni utaweza kutazama vipindi murwa, hasa vipindi vya spoti katika runinga unayoienzi ya KBC, ikiwa lengo la kampuni ya Canal+ ya kumiliki kampuni ya MultiChoice itatimia.
Wawakilishi wa kampuni hizi mbili walifika katika jumba la shirika la utangazaji KBC kujua mbivu na mbichi kuhusiana na wanahisa wa kampuni ya MultiChoice Kenya.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la KBC Tom Mshindi amesema mkataba huo utawavutia watazamaji wengi zaidi wa vipindi vya KBC.
Kampuni ya Canal+ imejitolea kununua hisa za kampuni ya Afrika Kusini ya MultiChoice Group kwa randi 125 kwa kila hisa. Kampuni ya MultiChoice Group inamiliki asilimia 60 ya hisa za kampuni ya MultiChoice Kenya, huku asilimia iliyosalia ikimilikiwa na serikali ya Kenya kupitia shirika la utangazaji la KBC.
We believe in ecosystem, and this is why in all of our countries we have partnership, strong partnerships and links with the local producers and broadcasters, and first of them, the national broadcasters.
Iwapo mkataba huo utatiwa saini, utakuwa sehemu ya mkakati wa upanuzi wa kampuni ya Canal+ barani Afrika, hasa katika mataifa ambapo Kiingereza huzungumzwa kwa wingi. Mkataba huo unatazamiwa kusaidia wadau kama vile shirika la utangazaji la KBC kuwavutia watazamaji wapya kutokana na vipindi murwa vitakavyopeperushwa.
It will provide with its synergies that will make it possible for this company now to acquire programs at a slightly less price than is currently possible, particularly programs that have to do with sports, because those are the key audience drivers.
Mwenyekiti wa shirika hili Tom Mshindi anatarajia kuwa shirika la KBC litafaidika kupitia ustawishaji wa muundombinu, uhamasishaji pamoja na ubia wa kimkakati kufuatia mkataba huo.
Most important for us was the assurance that with the new strategy that is coming up, with the capacity to acquire more programming, open up more viewers, we should be assured of an audience, of a dividend.
Kampuni ya Canal+ inatarajiwa kuendelea kutoa huduma zinazolipiwa na wateja iwapo mkataba huo utafua dafu.
Importance of this is to grow what we currently have, to make sure that the preservation of local languages continue and the enhancement of local cultures. And that's what really what Canal+ also stands for.
Haya yalijiri katika mkutano wa mashauriano uliofanyika katika jumba la shirika la utangazaji la KBC na kuhudhuriwa na maafisa wakuu wa kampuni za MultiChoice Group, MultiChoice Kenya na Group Canal+.